Hatimaye Zari ametoa maamuzi ya mwisho kabisa kumuhusu mume wake Shakib kutokana na yote ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni, huku tukishuhudia clip mbalimbali za Zari akilizungumzia jambo hilo ambalo kisa kikubwa ni Diamond Platnumz kwenda kwenye birthday ya binti yake Tiffah pale South Africa kwa surprise, kitu ambacho mume wa Zari Shakib amechukia kweli kweli kwa kuona kwamba ni kama hivi Zari bado ana mapenzi ama bado ana mahusiano na baby daddy wake, kwa sababu haiwezekani aende pale baba wa mtoto bila yeye baba mwenye nyumba ama mume kutokuwa na taarifa. Ni kitu ambacho kimemkwaza mume wa Zari na amekasirika, anamsema Zari na mambo mengine kama sasa. Zari akaja mtandaoni na video ambazo zimekuwa zikiendelea kuonekana, lakini pia nami ni mmojawapo wa watu ambao walikuhabarisha ama kuletea kwa ukaribu zaidi hiyo habari na tukajadili kwa pamoja hapa kitu ambacho amekizungumza Zari. Akamwambia Zari, akamwambia usishindane na baba wa watoto wangu. Bana, Zari alimwambia vitu kama hivyo kwamba usishindane na baba wa watoto wangu, na kama imefikia hatua ya kuniona mimi ninakusaliti wewe kuwa na ex wangu, basi sidhani kama nafaa kuwa na wewe. Yani siku zote nakuwa na wewe alafu kumbe uniamini na mambo mengine kama yani nimekuchagua wewe kati ya wote ambao wananipenda na kunitaka mpaka leo nimekuchagua wewe, alafu leo hii unafikiria mimi natoka na baby daddy wangu. Nafikiri kitu ambacho Zari alimwambia Shakibu, nafikiri kitu ambacho Shakibu akitambui ni kwamba mimi I'm so over him, yani ni kwamba mimi sina kabisa hisia zozote zile za kimapenzi na yule Diamond Platnumz, yani namchukulia kama baba wa watoto wangu, lakini Zari alikerwa. Kiufupi Zari hilo jambo lilimkera na kujikuta akiongea kwa hasira sana. Sasa mambo yameendelea kuwa mengi, na hivi ninavyokuambia hata meneja wa Zari pia amemsema sana Shakibu, anaona kama ni jambo la kitoto hivi kukompiti na Diamond. Kama yeye ni mwanaume basi waende wachukuane, wapigane ama wazungumze kiutu uzima. Na wengi sana wamemsema Shakibu na kumwambia kwamba we sasa haya mambo yanakuwaje jamani? Ina maana kweli unakasirika kwa baba wa mtoto kwenda kumuona mtoto wake nyumbani pale. Wengine wanasema Zari, wengine wanamwambia Shakibu yani ungetulia tu, usingeongea chochote kwa sababu mwisho wa siku hata hapo unapokaa hakuna jasho lako, ni Zari ndo anakulisha na mambo mengine kama hayo watu ambao wanahisi. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana na Zari amekerwa kupitia Snapchat yake, ametoa maamuzi ya mwisho na sidhani kama tutaendelea kumuona Shakibu kwa Zari. Labda Zari aufungue tena moyo wake, lakini kwa hiki kitu kilichotokea huenda Zari amekwazwa sana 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 na Shakibu, na ndio maana ameweza kuposti hivi ama ameweza kuongea kwa machungu katika clip hizo ambazo zimepita, lakini huu jumbe pia ameushia kupitia Snapchat yake, na namna alivyoandika unaona kabisa ni kama moyoni, mwili na kila kitu ameshambwaga Shakibu. Yani kwa namna moja ama nyingine, yani ni kama tayari hivi amesha mbwaga Shakibu, amesha give up kwa Shakibu kwa kitu ambacho kimetokea, hata kama ingekuwa ni wewe yani. Unaelewa, mimi niko hapa nyumbani, niko na watoto na hao watoto wana baba yao. Kwa hiyo mimi siwezi nikamkataza baba wa watoto hao kuja kuwaona watoto wao, As long as mimi na wewe tumefunga ndoa tunaishi, mimi unatakiwa kuniamini mimi, unatakiwa kuwa na mimi hivyo ambavyo tunaishi, lakini siwezi nikamzuia yule kuja hata kama amekuja kwa surprise bila kusema hapa anapajua ni watoto wake, ni wajibu wake, yeye amekuja ameondoka. Kuhusiana na hilo swala la kuvibe nini, sasa mtu unakataaje kwa mfano? Bana, kuvibe na baby daddy wako kwa ajili ya furaha tu ya watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho Zari ameona ni kama Shakibu hivi hamuamini na anaona kama anamdanganya wakati hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Zari kupitia kwenye Snapchat yake ameandika maneno magumu na mazito kweli kweli kwenda kwa Shakibu. Ameandika kwamba yani alimjali Shakibu, unafahamu, yani Zari anakuambia kwamba mimi nimekujali, kama ambavyo awali alizungumza Zari kwamba mimi nimekuchagua wewe, nimekupenda wewe mpaka nikakubali kuolewa na wewe, nikaachana na wote ambao wananitaka, alafu leo hii unadhani mimi natoka na baby daddy wangu. Unaona? Sasa Zari ameendelea kuzungumza hivyo kupitia kwenye Snapchat yake, ameandika kwamba Zari anakuambia kwamba mimi nilikujali, yani I loved, nilimpenda, I was submissive, yani nilijitoa sana kwake. I was very respectful, yani nilimuheshimu kweli kweli, nilikuwa loyal, nilimjali, nilifanya kila kitu, yani vitu vingi sana nilimtimizia, lakini bado Shakibu hakuridhika.
Yani hakuridhika, yani vitu vingi sana. Kwambia sometimes the pressure is too much and it causes certain things to erupt like a volcano. Kwa hiyo mambo mengi sana amemfanyia. Sasa haya mambo yanavyokuja kuja kuwa hivi mengi, yani ni kama ni vitu ambavyo vinamvunja Zari, yani ni vitu ambavyo da, afu mwishoni akamalizia kwa kusema there is a reason behind everything, yani kwamba kuna sababu ya haya yote. Sasa hapa kuna sababu ya haya yote, pengine ameona kwamba okay, pengine ametoka kwa kipindi hiki, pengine mimi sipaswi kuwa na wewe ama hatukupaswa kuwa pamoja, na huu ndio mwisho wetu pengine, kwa sababu mtu anasema okay, kuna sababu ya haya yote, means ni kama anaona kabisa kwamba okay, pengine mwisho wetu ndo hapa, ama hatukupaswa kuwa wote, tulikuwa tunalazimishana tu ama ni nini. Kwa hiyo ngoja tu mimi ni give up, kwa sababu kama kukupenda nilikupenda, nilijitoa sana kwako, nilitimiza wajibu wangu kama mke kwako, nilikuheshimu, nilikujali, lakini leo hii haukuridhika na chochote, unani crush na kuniambia kwamba mimi nina mahusiano na baby daddy wangu, unakasirika kwamba mimi kwa nini amekuja Diamond pale bila taarifa jamani. Sasa yeye mimi nimkatalie baby daddy kuja kwa mwanae, unaona? Lakini ukiachana na hilo, kuna hii post nyingine ambayo imepostiwa huko mtandaoni na SNS kimuonyesha meneja wa Zari akimchana Shakibu kweli kweli, akimwambia kwamba kuwa mwanaume Shakibu, acha kulialia, kama vipi muite Diamond mzichape ulingoni. Sasa wengi sana wakacomment wakamwambia, ila kwa hapa kweli kabisa Shakibu umezingua kweli kweli, yani umezingua. Ilikuwa ni swala tu la kukaa na kuzungumza kwamba imekuwaje, lakini sio kukasirika, kulialia na kumuhisi mwenzako kwamba ana date na baba wa mtoto wake na mambo mengine kama haya, huku wengine wakihisi kwamba ni kiki, wakihisi kwamba ni jambo tu hili wamelifanya hivi, huenda filamu ya Netflix inaweza ikatolewa siku za hivi karibuni na humo ndani yuko Diamond Platnumz. Yeah, this time tusije tukashangaa tukamkuta hadi Zuchu, tukamkuta hadi Shakibu. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ile kitu kufuatiliwa sana, kwa sababu jambo linavyowaka namna hii, jua kwamba kuna jambo lingine linalokuja kutengeneza ile attention, kiki, drama na mambo mengine kama hayo. Lakini so far watu wengi sana pia wamemsema Shakibu, lakini Zari ndo ameshatoa yani hivyo, yani ameshatoa maamuzi yake, yani just like amesha give up kwamba liwalo na liwe, mimi yani mimi naomba tu nikubwage, naomba ninawe mikono kwa sababu siwezi nikaendelea kuwa na mtu ambaye haniamini hata kidogo, wakati mimi sina mahusiano yoyote na yule, na yule ni baba wa mtoto wangu, unaona. Kwa hiyo iko hivyo, unaona. Mwingine wengi sana walicomment hapa kuhusiana na haya mambo yanayoendelea. Mwingine akasema tunajua hii ni drama family. Waliona Diamond kwenda Sauzi haija trendi, wakaja na gia mpya kuwa Shakibu kama ndi uongo, wanataka tu kuzungumziwa. Lakini mwingine alicomment akasema da, Shakibu ajiongeze, kashachokwa. Yani kwamba ni Shakibu imefikia stage yani ameshachoka, kwa hiyo ajiongeze tu yeye aondoke zake. Mwingine alicomment akasema Netflix loading, yani kwamba ukiona hivyo jua kwamba ile reality show yao Netflix inakaribia kutoka, ndio maana wanatengeneza kiki ama drama. Mwingine akacomment akasema vitu vingine ni aibu, unagombana na mume wako kwa ajili ya ex wako, wakati huo ex hana hata habari, kaja kutimiza wajibu wake kama baba kasepa, ye yupo kaishikilia kama kiki tena, utadhani alikuwa amelenga Diamond aende apate kumlisha mitandaoni, umeona? Kwa hiyo iko hivyo jamani. Mwingine akasema kwamba jamani jamani jamani, mimi nacheka kweli kweli. Nacheka kweli kweli kwa haya yanayoendelea. By the way, wengine wamemwambia Shakibu yeye atafute tu jambo lingine la kufanya kwa sababu hapo hamna mke. Kuna mambo mengine ambayo hampaswi kugombana mitandaoni, kwa sababu Shakibu sio kwamba alikuja kusema mitandaoni kwamba wewe Zari sijui umenifanya hivi sijapenda. Shakibu watu alimalizana tu na Zari, kama ni kwenye simu kama ni kwenye nini, lakini Zari amekuja kulitoa nje. Kwa hiyo watu wanasema jamani, sasa kama hadi haya mambo tena yanatoka nje inakuwaje? Hebu achilia comment yako kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Kwa hiki ambacho Shakibu amekifanya kwako unaona ni sahihi? Lakini ukiachana na Shakibu, Zari hivi alivyoongea kwamba anasema kwamba mimi I loved, nilipenda, nilimjali, niliheshimu, nilijitoa, nilitimiza wajibu wangu, lakini just like mtu yani hajaridhika na haya yote, haniamini, anahisi mimi natoka na baby daddy wangu, inakuwaje mambo haya? Zari anakuambia anahisi kuna sababu ya haya yote. Je, ni sababu gani? Kwamba wanatakiwa break up au kupaswa kuwa pamoja ama ni nini? Aliingia cha kike ama cha kiume tuseme? Hebu achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.